Kwamba watu hawachukui riski ya kuvuka.
Kituo cha mafunzo ya uvumbuzi na teknolojia cha Swahilipot mjini Mombasa kitaandaa maonesho ya uvumbuzi kwa ushirikiano na wavumbuzi na wawekezaji wengine kwa vijana. Maonesho hayo ya kila mwaka yataandaliwa katika taasisi hiyo mwezi Oktoba mwaka huu kama njia mojawapo ya kuwasaidia vijana dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya na ukosefu wa ajira. Mwenyekiti wa kituo cha Swahilipot Hub, Mohamed Nur, anasema wanapania pia kuwainua vijana kupitia njia tofauti za kidijitali na kuwahamasisha kuhusu mbinu za kupata ajira. Haya ni maonesho ya 5 kufanyika yakitajwa kuzaa matunda na kuwainua vijana kupitia fursa za ajira kwa wenye mbinu za ubunifu na uvumbuzi katika sekta ya teknolojia.
As you develop and innovate, please work on your personal branding, because that's your key selling point in selling the products and solutions you innovate. But as you sit, stand and pitch in front of the sponsors and partners that work with Swahilipot, people buy people first.
I believe the best innovators will be guided. What will be the next step? You have to register so that whatever you have invented, no one else should repeat it. And that is through registration under specialized organization.
Vijana wengi ambao wako katika mambo ya uvumbuzi na mambo ya biashara wana utamaduni ambayo inaingiliana hizi sehemu zote. So mwaka huu tutakuwa na kongamano hili kuanzia tarehe 14 hadi 15 ya Oktoba, na tunaazimia kufanya mkubwa zaidi. Mwaka jana tulikuwa na watu zaidi ya 2000. Mwaka huu tunataka tuwe na watu wengi zaidi. But azma yetu kubwa sana ni kupatia fursa wapwani na hususan vijana, ili tuwe tunaangazia pwani kwa mazuri.
Kwingineko, watu wawili